Anampitishia yule na ananiambia mimi.
Nakwambia wewe. Na huyo wakala wako LA Galaxy vipi? Ulipata nafasi, maisha yako yalikuwaje?
Maisha yangu naweza nikasema ilikuwa mazuri na binafsi yani mimi sikufurahia kuondoka La Galaxy, isipokuwa huyo maneja wangu aliona kule soka la kule kidogo lilikuwa liko chini. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka nicheze Ulaya, yani kuna nchi moja inaitwa Latvia.
Latvia, yes.
Kwa hiyo baada ya pale mimi kumaliza ule msimu nikakaa na viongozi wale wa timu, wakaniambia bwana, ulivyokuja ilikuwa kidogo upo chini, lakini kila siku zinapoenda yani uwezo yani unapanda. Kwa hiyo sisi tutaongea na uongozi wako ili tujue tunafanyaje. Mimi nikarudi zangu Tanzania. Baada ya kurudi ndo agent wangu akanambia, bwana, mimi naona bora uende ukacheze soka Ulaya. Nikamwambia sawa, na akafanya kila kitu. Nikaenda ubalozi wa Ufaransa nikapata visa, nikasafiri kwenda huko Latvia, lakini bahati mbaya ilikuwa ni kipindi cha corona. Ile 2020 mwezi wa 3 mimi nimefika kule.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufika kule ikawa hata masuala ya mazoezi kidogo ilikuwa mtihani. Si unajua wenzetu yani wameathirika zaidi kwenye swala la corona.
Yes, na corona.
Kwa hiyo nikakuwepo kule nimekaa kama miezi 5 hivi. Na nilipokuwepo kule ilikuwa sijaweza kusaini, sikuwa peke yangu. Kwa hivyo kuna mchezaji mmoja sasa hivi nilikuwa namuona anacheza timu moja na Novartis. Anacheza timu moja yule
Timu moja na Nova
Novatus Dismas.
na Nova.
Ubelgiji.
Lakini sasa hivi naona kaenda Genk. Sasa hivi amesaini. Yule ambaye ndo nilikuwepo naye kule.
Okay.
Kwa hiyo hatukuweza kusaini kwa sababu ya corona. Si unajua hata kuna timu nyingine ilikuwa sijui Arsenal wamegoma mshahara, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikuweza kusaini pale. Ikafika wakati naweza nikasema maisha yakawa kidogo magumu kwa sababu naishi kule bila mshahara, alafu nikitizama familia inanitegemea huku, alafu nikiongea na ajenti wangu kama bwana, mimi naona maisha mbona yako hivi, alafu familia kule inanitegemea, alafu hii ni mwezi wa 6 unakaa mimi bila mshahara. Yeye ananiambia subiri tu utaondoka hapo utaenda nchi nyingine. Ilikuwa ameniambia nitaenda Sweden.
Okay.
Nikasema sawa, nikaendelea kustahimili. Ikafika ile tarehe ambayo ameniambia, akanambia bwana, unajua kipindi hichi cha corona, kwa hiyo wameahirisha safari. Ameka kuna baadhi ya viongozi nikafanya nao mawasiliano, wengine wakawa wamenitafutia timu South Africa.
Okay.
Baada ya kuongea nao nikaongea nao kila kitu, yani wakaniambia bwana, kila kitu viko fresh. Nikamwambia basi sawa, nikaongea na agent wangu nikamwambia bwana, mimi bora naona nirudi zangu tu nyumbani kwa sababu huku naonekana tu nipo Ulaya, lakini mwisho wa siku kule familia yangu yani ipo inanitegemea mimi, afu hakuna chochote ambacho unachowapa. Afu hata kule kwa mazingira, si unajua tena nchi za watu yani hamna pesa, alafu si unajua wabaguzi, yani naweza nikasema hivyo.
Yes.
Kule nilipokuwepo kule Latvia kidogo kuna ubaguzi. Mimi nikaamua bora nirudi zangu Tanzania.
Okay.
Nilivyorudi huku kuna issue nyingi ambazo nilikuwa nazifuatilia, kuna timu hadi Ureno, lakini kiukweli corona ni ndo imenikwamisha.
Imekukwamisha. Baadaye ndo karudi Young Africans.
Ndo nikaona kwa sababu kuna timu walikuwa wananiambia nisubiri tu, sijui corona itaisha lini, lakini wao wananiambia subiri, ikifika wakati utasafiri. Alafu na corona hujui itaisha lini.
Yes.
Na huku Yanga.